Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena na kuleta katika kipindi chetu cha kuitazama sayansi ya Qur-an, na leo tutakwenda kutazama miongoni mwa maswali ambayo nimekutana nayo na bila shaka nikaona sina wakati wa kupoteza isipokuwa ni kuja kupatia ufafanuzi miongoni mwa maswali haya. Nataka sayansi inatokana na Qur-an ili kuithibitisha Qur-ani ina uwezo wa namna gani, lakini pia Qur-ani je, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na je, Qur-ani imeacha kitu, imesahau kitu, au kila kitu kimekwisha tajwa ndani ya Qur-ani na kipo katika utaratibu wake. Haya yote haya utayapata kunako kipindi chetu hichi. Na Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali tutakuwa pamoja tena tukayachambue haya maswali ambayo kwayo yatatupa mwangaza kwenda kuitazama sayansi iliyojaa ndani ya Qur-an, ili hapo ulipo uweze kushtuka. Na ukiwa Muislamu basi tembea kifua mbele kabisa ukiamini kwamba kila sehemu wewe umeikamilisha kwa ufasaha wake, isipokuwa tu ni watu wavivu ambao kusoma ndio watajua kwamba kuna baadhi ya vitu vimekosewa au vimeachwa. Muda huu ni salamu, na kisha baada hapo tutakwenda zetu tukatazame haya maswali muhimu. Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia hatuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuna afya tele kabisa. Lengo kubwa kutaka kwenda kuitazama sayansi ya Qur-ani kama namna kipindi chetu kinavyokwenda kwa anwani yake, lakini pia tunatazama namna ambavyo Qur-ani ilivyojaa, ilivyo na ilivyosheheni masuala mazima ya sayansi ya mwanadamu, lakini pia na sayansi nyingi ambazo zinayohusu dunia kwa ujumla wake. Kuna maswali ambayo tumekutana nayo ambayo kidogo kwa watu wasiokuwa na ufafanuzi zaidi au uchambuzi au kujua baadhi ya vitu wanaweza kahisi ni kweli. Tuko hapa kwa lengo kubwa, tunataka kuchambua kwanza maswali ili kila mmoja ambaye yeye anaweza akapata kujua, basi ambaye alikuwa hajui akapata kufunguka na akajua, na sasa kuanzia hapo akajua kwamba Qur-ani iko vizuri na haina mashaka ya aina yoyote ya. Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, nimekutana mimi na klipu hii na ikanipa wakati utaka kuja kujua, na kwa niaba ya wanaotufuatilia pia na wao waweze kujua.
Yalla. Sah. Sahih. Sahih.
Kuna maswali matatu kwamba inaelezwa Qur-ani ina makosa, na ikaelezwa kwamba moja swali aliloliuliza linahusisha mfumo wa tuseme wa uzazi wa mwanamume, kwa maana Qur-ani kwa mujibu wake inaripoti kwamba zile mbegu zile zinaanzia katika uti wa mgongo, katikati ya uti wa mgongo na mbavu.
Sahih.
Na wakati yeye anasema kwamba mbegu za kiume zinatengenezwa katika korodani.
Sah.
Tutaka tuanzie hapa kwanza kujua, je, mbegu hizi za mwanamume zinatokea wapi?
Sah.
Je, katika uti wa mgongo kama ilivyoripotiwa kwenye Qur-ani, au ni kwa namna kwa mujibu wa huyu ndugu yetu kama ripotiwa kwamba yanatengenezwa katika korodani? Tumsikie kisha ujaribu kuweka sawa sawa hapa.
Tayib.
Makosa tatu ambayo Qur-an hawezi kuficha. Waislamu husema Qur-an haina kosa, lakini haya hapa ni makosa matatu kwenye Qur-an. 1. Qur-an 86:6-7, mbegu inatoka kati ya mgongo na mbavu. Lakini ukweli wa kisayansi, mbegu hutengenezwa kwenye korodani.
Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Ya Allah.
Nimemsikia huyu ndugu yetu, yeye anasema makosa matatu ya Qur-ani. Qur-ani inasema ya kwamba mbegu za kumuumbia huyu mwanadamu zinatoka baina ya uti wa mgongo na mbavu. Huyu bwana anasema hivyo, lakini taaluma na tafiti za kisayansi zinaonyesha na imetambulika hivyo ya kwamba mbegu zinatengenezwa katika korodani. Ala. Sasa hapa katika maarifa ya kilugha, kabla tu ya kuanza kuingia katika kuichambua kwa ufasaha, ndugu yetu kaisha maliza kazi mapema tu.
Maliza.
Aliposema ya kwamba zinatengenezwa mbegu za kiume katika korodani, ni kweli zinatengenezwa katika korodani, lakini Qur'ani haikuzungumzia kutengenezwa zinatengenezwa wapi, bali Qur'ani imezungumzia zinatoka wapi.
Korodani. Wapi? Wapi?
Tena ikasema min baini sulbi wataraibi.
Wataraib.
Naona jambo hilo, ukisikia baina ya huyu na huyu, maana yake kuna hapa katikati ndipo panapokusudiwa.
Na huyu.
Baina ya uti wa mgongo na kifua kuna kitu kinachoitwa atajawif. Atajawif ni sehemu yenye uwazi ambayo ndani yake kuna viungo ambavyo vinashughulika na kazi hizo. Yaani mwanadamu anapokula chakula, chakula kile kikachanwa na arrabaiya, yale meno yenye ncha, kisha kikachukuliwa kile chakula kikapelekwa katika ghulsama, sehemu hii ya kumezea, ikapita katika almari, ikaenda katika tumbo la chakula. Hapa hufanywa kitu kinachoitwa al-inhidam. Na hivi viungo vyote ndio viungo vinavyoitwa baina sulbi wataraibi.
Wataraib.
Sasa ile inhidam, kwa maana ule umeng'enyaji unapofanyika, kisha itachukuliwa kile chakula kitapelekwa katika sehemu inaitwa al-amaa, sehemu ya kushoto chini kidogo ya tumbo la chakula, pale kitapikwa tena.
Shoto.
Baada ya hapo itapelekwa katika sehemu inaitwa hadbatul kabidi, katika chumba kinachopatikana juu ya ini la mwanadamu. Hapa patatengenezwa damu, patachukuliwa lishe, patachukuliwa kila kinachotakiwa, na kila kiungo kitachukua kitu chake. Sasa baadhi ya viungo vinavyoshughulika na masala ya uzazi nayo vitachukua baadhi ya virutubishi vinavyotakiwa na kisha vitapelekwa katika maeneo husika. Huko sasa baada ya kupelekwa ndipo panakwenda kutengenezwa hizo mbegu za kiume.
Kutengenezwa mbegu kiume
Kwa hiyo Qur'ani yenyewe ilikuwa inaelezea pale zinapotoka, lakini huyu ndugu yetu yeye kaja kuelezea panapotengenezwa.
panapotengenezwa.
Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Tukilugha tu ndugu yetu atakuwa amejisahau huyu.
Na hapo shekhe, labda tuendelee kutia nyama kwamba tunaona Qur'an imeripoti sehemu inapotoka na si sehemu inayotengenezwa.
Sah. Sah. Sahih.
Maana yake ili papatikane kilichotengenezwa lazima malighafi za utengenezwaji ziwe ziwepo.
Tengenezwa sahih. Ziweze sahih.
Zikishakuwepo sasa kiwanda kianze kuchakata zile malighafi kutengeneza ile product inayozalishwa sasa.
Na takio sahihi kabisa.
Maana yake sasa ili hizo mbegu zetu za kiume zipatikane, maana yake ni process zile malighafi yapatikane yaweze kuchakatwa
Naam. Sahih. Ambayo malighafi hayo ni iddatul at'ima, yani vyakula mbalimbali tunavyokula.
mbalimbali kula.
Baada ya kula vile vyakula sasa kila kiungo kikafanya kazi yake, ndio inapatikana malighafi. Malighafi ambayo itapelekwa katika zile tawari za uzalishaji wa kisha baada ya hapo sasa ndipo patakwenda kutengenezwa chromosomat, kwa maana zile chromosomes biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Basi mimi nafikiri kwanza katika jambo hili nadhani katika masala ya kilugha tu hapa tayari umebaini kwamba huba anazungumzia sala la sehemu inapozalishiwa, lakini Qur'an inaeleza asli ya kuweza kupatikana kwa hizo mbegu zenyewe zinapoanzia. Maana yake ukishakula tayari chakula kinachakatwa, kisha baada ya kuchakatwa kinapelekwa sehemu ya juu kidogo ya ini, pale pia kinahakikiwa, kila kimoja kinachukuliwa kutokana na kazi na sehemu ya mwili wako inayohitajika.
Sahih.
Maana kinapelekwa pale kwa ajili ya kuendelea taratibu zingine ziendelee kikiwa kimefika eneo husika.
Husika. Na al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ndio maana utamsoma mmoja katika wana wa vioni, bwana mkubwa Al-Laithu ibnu Sa'id an Umar ibn Abi Habiba au Hubaiba Al-Madani annahu balaghahu fi qawli Llahi azza wa jal.
Naam.
Huyu bwana mkubwa Laith ibn Sa'id yeye anasema an Ma'mar ibn Abi Hubaiba, kutoka kwa Ma'mar ibn Abi Hubaiba tena Al-Madani, annahu balaghahu, huyu mwamba ilimfikia habari Fi qauli llahi azza wa jalla, katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema yakhruju min baini sulbi wataraibi. Qala, mwamba akasema huwa asara, ni yale maji maji yaliyo mfumo wa juisi, namna ambavyo ilivyo inayotengenezwa katika mwili wa mwanadamu. Min hunaka, kutokea hapo ambapo panapotengenezwa yale maji maji ambayo tunaita ni malighafi, yakunu lwaladu, ndipo sasa huenda kuandaliwa na kutengenezwa katika sehemu zilizoandaliwa kwa ajili ya uzalishaji huyo, na kisha akapatikana mtoto biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Alimamu Laithi tayari yeye ameshamaliza kazi, lakini ili tuweze kuwabainishia watu kwa ufasaha wa hali ya juu, hata tukibaki na huyu jamaa kwa fikra zake bado hajaenda mbali na Qur'ani na jinsi ambavyo ilivyosema.
Kazi.
Yanasema ya kwamba inawezekana ikawa mwandishi wa hii Qur'an hakuwa na ilmu ya biolojia ya mwanadamu.
Naam.
Yeye anasema hivyo, inawezekana huyu mwandishi aloandika hii Qur'ani hakuwa ni mtu mwenye ilmu ya biolojia ya mwanadamu.
Biology.
Ndio maana akasema kwamba maji yanatoka kati ya mgongo na mbavu.
Kati ya mgongo na mbavu.
Yeye akasema inatengenezwa katika korodani.
Korodani.
Kumbe yeye maskini ndo kashindwa tu kuelewa hizi lugha namna zilivyo, na watu wengi sana wanachanganyikiwa kwa lugha tu. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tazama haya maneno alivyosema Allah, ndo utabaini kitu. Allah anasema falyanzuri linsanu mimma khuliqa, basi afanye utafiti na uchunguzi huyu mwanadamu, mimma khuliqa, kutokana na nini yeye mwanadamu ameumbwa. Sio nini na nini viliungana akatokea mtu. Pamoja na hiyo nini na nini kuwepo, alafu kuna kuja kitu kinachoitwa uumbaji. Allah subhanahu wa ta'ala anasema afanye tafiti, falyanzuril insanu. Na hapa neno lilipokuja al-insanu kwa alifu na lam, ishara ya kwamba sio kila mwanadamu ana maarifa hayo.
Hayo.
Wapo watu ambao wao watakuwa na maarifa ya kufanya tafiti kwa niaba ya watu wengine ili mambo yaweze kwenda sawa sawa.
Tafiti.
Ndio maana Allah akasema mimma khuliqa, ameumbwa kutokana na kitu gani?
Kitu gani?
Yani min ayi shay'in khuliqa, ameumbwa kutokana na kitu gani?
Kitu gani?
Maanake kuna kitu alafu kuna gani, alafu kiungana hiyo kitu kikaungana na gani, ndio inapatikana sasa uzalishaji na utengenezwaji wa hizo chromosomes biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Uzalishaji.
Sasa huyu mwanadamu anaweza kupata tabu. Kuna watu wameumbwa kwa maembe mzee, wengine mipilipili hiyo, wengine wameumbwa kutokana na mihogo, wengine wameumbwa kutokana na matembele, mwingine aiwa
Na kila mwingine ndizi. Yani mchakato kimba kila mmoja tu.
sahihi sahihi kabisa. Sasa utamjua aloumbwa kwa ndizi anakuwaje, aloumbwa kwa mapera anakuwaje? Subhanallah, wallahi ni hatari. Allah ajalie kila la kheri.
Allahu Akbar.
Sasa huyu mwanadamu anaweza kupata tabu sana kama anavyopata tabu huyu jamaa yetu. Mungu anatoa majibu, anasema khuliqa mimma dafiqi, ameumbwa huyu mwanadamu kutokana na maji yanayochupa kuelekea mbele. Unaona sasa, hayo maji yanayochupa kuelekea wapi?
Mbele.
Mbele. Maji ambayo yakhruju min baini sulbi wataraibi, ambayo yanatoka baina ya katikati ya mgongo Na kifua. Katikati ya mgongo na kifua ni mahala gani? Ndipo sehemu pana uzalishaji wa hizo mali ghafi, kisha zikachukuliwa zikapelekwa katika sehemu zinazohitajika. Hapo pakafanywe uzalishaji sasa na utengenezaji sasa wa mbegu halisi ambazo kwazo zikikutana na yai zina uwezo wa kutengeneza embryology, urutubishaji ukaanza hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Maana yake si pale tunasema kwamba ikisha kuwa process inafanyika hiyo inakwenda kufanyika fertilization.
Naam, sahih. Tayib.
Kisha
Masala sasa yani inakwenda sasa kukamilisha.
haya ambayo kukamilisha sasa ule utaratibu.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Kwa kisha fertilize, kinachofanyika sasa pale kinaanza sasa ile embryology, zygote kinabadilika sasa, mambo mengine yanakwenda huko.
Sahihi. Na mambo yanakwenda katika utaratibu ambao uliokuwa bora kabisa. Kwa hiyo tabaini katika yakhruju min baini sulbi wataraibi. Na hata ukimsoma al-Imamu Ali anasema inna ma almar'ati, hakika maji ya mwanamke ambayo yanakwenda kupatikana kwa wingi katika sehemu za kike, yakhruju min baini yani yakhruju, maji hayo yanatoka fi taraibi, yani katika sehemu ya kifua chake.
Naam.
Kwa anasema katika thadi zake, chuchu zake. Mwanamke kama yani sehemu miongoni mwa sehemu za hisia za mwanamama pia ni katika sehemu za thadi, chuchu. Kwa hiyo kifua chake mwanamama kinapoandaliwa vizuri, kuna vitu vinavyoitwa alqanawatu fil mahbal, kwa maana kuna tezi zinapatikana katika sehemu za kike.
Vizuri.
Hizo tezi zinapatikana zinafanya kazi ya kutoa maji maji yenye utelezi kutokana na nini? Na hisia na msisimko ambao anaweza mwanamama akaupata kwa kuguswa katika sehemu za thadi yake. Ndio maana Imamu Ali akasema ya kwamba maji ya mwanamke yanapatikana katika sehemu ya kifua chake katika hali za namna hiyo.
Kifua chake.
Ili kufanyaje? Yale maji maji yanapotoka sasa yanatengeneza kitu cha yani uwepesi wa kuweza zile mbegu za kiume kuogelea vema katika kuelekea katika jihazi almar'a.
Ya Allah.
Kwa hali hiyo sasa mambo yamekwenda sawa, sayansi inakubaliana na hayo, bali tu ndugu yetu lugha ya Qur'ani imemchenga, kwa sababu lugha ya Qur'ani inawataka watu wa Qur'ani ndio wanaweza wakaifahamu vizuri.
Ni lugha kubwa.
Lakini kama hilo halitoshi, tumalizie hapo.
Nilitaka tumalizie hapa ili twende vizuri hapa.
Sah.
Hapa kuna kitu cha muhimu sana hapa likizungumza pia
Sah. Tayib.
Ambazo ziko chini kabisa ya tumbo, si kati ya mgongo na mbavu. Huu ni ushahidi kuwa mwandishi wa Quran hakuwa na uelewa wa biolojia ya binadamu.
Anasema ambazo hizo korodani zipo chini ya tumbo na sio baina ya mgongo na mbavu.
chini ya tumbo
Hii inaonyesha ya kwamba mwandishi wa Qur'ani hakuwa na ilmu ya biolojia ya binadamu.
ya binadamu.
Haya ndiyo maneno anasema ndugu yetu huyu. Lakini kajisahau Qur'ani inaongelea yanapotoka hayo maji, yeye anaongelea yanapotengenezwa.
Yanapozalishwa, tengenezwa tofauti.
Ni watu wawili tofauti kabisa. Lakini sisi kama walimu na Qur'ani ni yetu na tunaijua nje ndani, lazima tutoe ilmu watu waweze kufahamu.
Fahamu
Ndugu zangu, wakati anapoumbwa mwanadamu ndani ya tumbo la mama, tafiti za kisayansi zimekubali na zimebainisha haya ambayo tunayo yasema. Wakati anapoumbwa mwanadamu akiwa ndani ya tumbo la mama, miongoni mwa viungo ambavyo vinavyoanza kuumbwa mwanzoni mwanzoni, korodani nayo ni katika kiungo ambacho kinaanza kuumbwa mwanzo kabisa. Na hii korodani inakuwa ndani ya mwili wa huyo anayeumbwa. Inakuwa ndani ya mwili wa huyo anayeumbwa na inakuwa juu kidogo ya sehemu zinapotarajiwa kuja figo hapo. Ndio korodani inakuwa juu mahala hapo.
kuanzia hapo.
Na inakuwa korodani hiyo imeshikamana na uti wa mgongo. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo Qur'ani inazungumzia aslul mas'ala, inazungumzia chimbuko la hiyo korodani yenyewe.
Ndani yenyewe
Je, asili yake, mwanzo wake wakati inaumbwa ilikuwa wapi?
inakuwa wapi?
Kwa hiyo kwa asili, kwa mujibu wa taarifu Kwa maana watafiti za kisayansi zinabaini ya kwamba huyu anayeumbwa korodani inakuwa ndani ya mwili wake na inakuwa juu kidogo ya sehemu zinapokuja kukaa figo, na itakwenda inashuka tadrijian, kidogo kidogo mpaka mwezi wa 8 wa ujauzito ndio zile korodani zinatoka nje.
Figo kidogo.
Na sababu maalum ya kutoka nje ni nini? Kwa sababu mwili wa mwanadamu umehifadhi kiwango cha joto nyuzi joto 37 miwian. Nyuzi joto 37 miwian, kama korodani ingekuwa inakaa ndani kama jinsi ambavyo vilivyo viungo vya uzazi wa kina mama viko ndani ya miili yao, basi huyu mwanadamu ingekuwa ni vigumu sana kuzalisha au kupatikana kwa watoto, kwa sababu zile chromosomes zingeungua kwa kiwango cha joto inayozidi 37 miwian, kwa sababu hizi chromosomes zinaishi katika nyuzi joto isiyopungua yani 35 kuja chini kidogo hapa miwian, ndipo zinaweza kuhimili uwezo sahihi kabisa kuwa hai katika kiwango cha joto hilo.
Uwezo yaani kuendelea kuishi, kuwa hai
Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaitoa ile korodani ikatoka nje ya mwili wa mwanadamu.
nje. Maana yake kama yake nasema ni kama rejeta vina ije ili ziweze kuzipoza ziweze kuishi kwa usalama.
Naam, ipoze sahihi sahihi kabisa. Na ndio maana utaona hii korodani ya mwanamume kuna vitu vinavyoitwa al-ansija tishu, yani ile ngozi ya korodani kwa mwanamume ukiitazama utaona ina mikunjo mikunjo sana. Sababu yake ni nini? Ni lau kama huyu mwanamume atakuwa katika sehemu yenye joto kali na hizi korodani zinahitaji kubakiza joto lake lisiwe lina tabia ya kupanda na kushuka, basi hujifungua zile al-ansija na zinakuwa ndefu ili korodani ukimbie kidogo mwili, ili joto libakie kuwa katika hali iliyokuwa sawa sawa.
Pana kushuka mwili
Wanaume wanajua hichi kitu. Kuna baadhi ya sehemu ukiwa sehemu yenye joto utaona inakimbia mwili inakuwa ndefu kidogo, lakini kama utafika katika sehemu yenye baridi utaona ile tishu inajikunja inaufata mwili kwa ajili ya kumaintain kile kiwango cha joto ili isije ikatengeneza madhara katika kiwanda cha uzalishaji wa mbegu za kiume katika hali za namna hiyo.
unaziona zinakimbia mwili, mwili ulipo
Sasa kwa mazingira haya, hata tukisema ya kwamba mbegu zinatoka pale katika sehemu ya uti wa mgongo, tuko sahihi kwa sababu ni aslul masala.
masala
Kwa sababu hii inazungumziwa asili ya korodani wakati inapoumbwa ilikuwa wapi.
sili wapi?
Kwa hiyo tunazungumzia kiini cha mwanzo cha korodani yenyewe kabla haijatoka nje ya mwili wa huyu mwanadamu. Kwa hiyo ndugu yetu aliposema inaonyesha mwandishi wa Qur'an alikuwa ni mtu ambaye hajui biolojia ya mwanadamu, bali inaonyesha mwandishi wa Qur'an ana ufundi mkubwa zaidi wa biolojia ya mwanadamu kuliko mwanasayansi yoyote duniani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Namaliza hapa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Unajua kuna marahili nyingi sana ambazo ujauzito unapitia katika marahili hizo, na mimi nitakwenda kutazama almarhala hii ashahru sabi', mwezi wa saba wa ujauzito. Kuna dhihiri nini? Tadhaharu halatun ajibatun ala shakli aljanin wa yatahawalu ila makhluqin ajibin ashbaha birrajuli alajuzi. Yani katika mwezi wa saba wa ujauzito kuna dhihiri hali ya ajabu kabisa katika ule ujauzito ulio ndani ya tumbo la mama.
La mama
Huwa kuna dhihiri hali ya ajabu sana. Kwa nini? Hali hiyo hudhihiri umbile la kiumbe ambaye ila makhluqin ajibin, yani kiumbe wa ajabu kabisa ambaye anayefanana na mwanamume mzee sana. Yani ujauzito ukifika mwezi wa saba, basi huo, yani ile umbo huwa linavurugika, alafu linakuwa linafanana na kijitu kizee sana. Na hata mwanamama kama katika hatua ya mwezi wa saba mathalan akapatwa na isqat, kwa maana kuporomosha ule ujauzito, watu wanashangaza, ndio wanasema kajifungua lidudu halijulikani. Sio halijulikani, Hiyo ni marhala ya mwezi wa saba, ndivyo inavyokuwa, na kuna hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya katika hali za namna hiyo.
Saba.
Watabidau taariju bidhuhuri ala jamii anhai ljismi, na hapa sasa huanza kudhihiri sehemu zote za mwili wa huyu mwanadamu. Wala adri hal anna hadhihi almarhala tantabiqu alaiha hadhihi alaya alkarima. Akasema ya kwamba na sifahamu mimi ya kwamba hatua hii ndio ile inayokwenda sambamba na ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fakhalaqna almudghata mudghata idhaman fakasawna alidhama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhara. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fakhalaqna almudghata idhaman, kisha baada ya hapo lile nyama nyama tukalipa mifupa sasa.
Mifupa.
Fakasauna alidhama lahman, na mifupa nayo tukaivisha nyama. Thumma anshanahu khalqan akhara, kisha baada ya hapo tukamuumba tena huyu mwanadamu kwa umbo jingine lisilokuwa umbo la kibinadamu. Katika hatua ya mwezi wa saba wa ujauzito ndani ya tumbo la mama.
Wa saba huo.
Tunataka tuzione hizi korodani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Faidha kana dhalika, ikiwa hivi ndivyo ilivyo, fahadhihi ihda alasrari alkubra, basi hii ni moja katika siri kubwa, allati tudafu li asrari hadhihi alayati alkarima, ambazo zilizofichwa naye Allah subhanahu wa ta'ala katika mamia na maelfu ya siri zilizo katika aya hii katika surati Almu'minun. Yatahawalu jismu aljanin fi hadhihi almarhalati ila qit'atin min aljildi almutajaidi alahmari allawn. Wakati huo sasa mwili wa huo ujauzito ulio ndani ya tumbo la mama huwa unabadilika na kuwa pande la ngozi, tena ngozi yenyewe yenye mikunjo mikunjo, tena yenye rangi nyekundu. Watuhitu bihi tabaqatun kathifatun min maddati sham'iyati duhniyati tud'a, lakini kadhalika vile vile na kadhalika vile vile huzungukwa na maddatun sham'iyya, kama jinsi unavyoona mshumaa namna ulivyo, kama nta namna ilivyo, naam. Lakini kadhalika na yenye asili ya mafuta mafuta. Wayabqa hakadha khilala hadhihi almarhala, na ubakia katika hali katika hatua hii. Wa fi hadha shahri taftahu ajfani aluyun, na katika mwezi huu sasa ndipo hufunguliwa sasa hizi sehemu za kope na macho ya huyu mwanadamu ambaye anatarajiwa kuja kuzaliwa katika masiku yajayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa huna yulahidhu min jadidi sirri fi raqmin, na kadhalika vile vile hapa utaona vile vile kuna siri ya namba 7. Mwanadamu anaumbwa kwa saba saba, siku saba, nyakati saba, masaa saba, hivyo yani anakuwa kuna mabadiliko yanapatikana katika 7 7 7 7, huu mwezi wa saba.
Kila baada ya saba.
Kwa hiyo nakuta siri ya namba 7 anaijua Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakaunu ljanin fi shahri sabi'i, na kuwa kwa ujauzito katika mwezi wa saba, yatahawalu ila shaklin akhara, Allah anasema hubadilika kutoka katika lile umbo ambalo tunalijua kwenda katika umbo jingine, wa makhluqin akhara, na kwenda katika kiumbe wa aina nyingine. Tu'tabar anil ayati alkarima, ambaye ameelezwa katika aya tukufu Allah aliposema thumma ansha'nahu khalqan akhara, kisha tukamuumba huyu mwanadamu kwa umbo jingine. Wallahu a'lam. Sasa naenda mwezi wa nane, namaliza hapa. Ashahru thamin, mwezi wa nane sasa wa ujauzito, yakhtafi tajaidu min anhai ljismi ruwaidan ruwaida. Hapa sasa hupotea kabisa ile mikunjo mikunjo katika mwili wa huyu ambaye anatarajiwa kuzaliwa kidogo kidogo. Watadhaharu tabaqatun shahmiyatun asfala aljildi, lakini kadhalika itadhihirika vile vile, yani lile tabaka la nta yenye asili ya mafuta litadhihirika wapi? Chini kidogo ya ngozi. Watabdau lkhusiyatani marhalata alburuzi ila khariji ljismi fi hadha shahr. Hapo sasa korodani zitaanza kutokeza nje ya mwili wa huyu mwanadamu katika hatua ya mwezi huu wa nane wa ujauzito.
Mwanadamu mwezi wa 8.
Yani wakati korodani imeumbwa ndani ya mwili wa huyo ambaye anayekuja kuumbwa kuletwa hapa duniani, basi inakwenda inashuka ile korodani tadrijia, taratibu taratibu mpaka unapofika mwezi wa 8 wa ujauzito, ndio korodani zile zinatoka nje.
Taratibu taratibu. Nje.
Kwa hiyo kwa hali hiyo, hata tukisema ya kwamba aslul masala, Mwenyezi Mungu anasema maji hayo ya uzazi yanatoka katika sehemu ya uti wa mgongo wa mwanamume, ni sahihi kwa sababu Qur'ani inazungumzia aslul masala, pale palipoanza kuumbwa hii korodani na sipo ilipo sasa.
Asli. Sasa.
Katika hali za namna hii Allah anatisha. Inatakiwa lugha ya Qur'ani uitambue kwa watu wa Qur'ani wenyewe, ndio wanaijua kwa ufasaha wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Qur'an.
Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, msibabaishwe na kauli za namna hii. Inaonyesha tu ndugu yetu huyu hana maarifa mazuri ya science, lakini kadhalika hana maarifa mazuri ya kuyajua maneno ya Qur'an, kwa sababu maneno ya Qur'an ni maneno mafupi, lakini yana maana pana. Al-Qur'anu kalamun lafun, watu wa mantiki wanasema Qur'ani ni maneno mafupi yenye maana ndefu au yaliyokunjwa kunjwa. Hivyo huwezi kupata maana iliyo halisi, kwanza uyakunjue yale maneno, ndipo utapata urefu wa maneno hayo na uhalisia na usahihi uliokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani imejaa biolojia, Qur'ani imejaa science biidhnillahi alkarim.
Naam, Qur'ani imejaa biolojia, Qur'ani imejaa sayansi, ndivyo na kama ambavyo umesikia na tafiti na uchambuzi kunako sala hizi namna lilivyo, kwamba tu ukisikia mtu anakuambia Qur'ani ina mapungufu, uelewa tu kwamba bila shaka huyo mtu hajaielewa Qur'an na wala haijui Qur'an na wala hajaisoma kwa maana ya kuisoma Qur'ani, anapita pita tu anasema sema, lakini kwa maana kusoma kule Qur'ani anakuwa hajasoma. Kama namna ambavyo umesikia ndugu yetu huyu, yeye ameeleza kwamba Qur'ani inayo makosa, kitu ambacho makosa nayo yeye kwa ufahamu wake kuwa ni mdogo kunako Qur'ani. Kwa hivyo unapokuwa ni mtu wa Qur'ani, tembea kifua mbele, amini kwamba Qur'ani haina kilichobakia, Qur'ani haina ilichokisahau, Qur'ani haijachelewa muda zaidi kuwa imeutangulia muda. Kwa hivyo ukijiona upo ndani ya Qur'ani, basi amini kwamba kila linalotokea, amini Qur'ani imeshalitangulia miaka mingi kabla hata ya kutokea kwa jambo hilo. Kwa hivyo mimi nikuzindua tu kwamba watu wa namna hii wako wengi wenye akili za namna hii na maarifa namna hii. Kwa hivyo ni kikubwa tu ni wewe kuacha akili yako huru, lakini pia kuamini sana Qur'ani na kuifuatilia Qur'ani kwa kina ili kuweza kuachana, ili kuweza kuepukana na kauli za namna hii, kwa sababu usipokuwa mtu mtafiti unaweza kuhisi kwamba kama kweli vile, lakini kumbe unapata kubaini kwamba ni maarifa yake tu na madogo ya ufahamu wa Qur'ani, lakini pia na uchambuzi, kwa sababu Qur'ani inataka watu wa Qur'ani, Qur'ani inataka watu wenye maarifa makubwa wanaoifahamu vizuri Qur'ani.
Madogo.
Kwa hiyo lazima kwanza uje uulize kwenye maarifa, kwa watu wenye maarifa makubwa Qur'ani ili upate uchambuzi ulikuwa vizuri. Mimi nimeleta swali hili kwa lengo kwamba mimi na wewe tushare pamoja ili tuweze kujifunza. Na naamini kabisa taaluma hii imekufikia na kheri nyingi zitapatikana. Nikwambie tu sisi tunapatikana ofisini kwetu hapa Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini. Hapo unaweza kumpata Dr. Said na Sheikh Sufyan Al-Ghazali kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Kwa hivyo kwa wewe ambaye una mitihani mbalimbali, una maradhi, una tezi dume, sukari, maradhi yatokanayo na uchawi, maradhi yatokanayo na mashaitani na mfano hayo, lakini pia una migogoro ya ndoa yako, una migogoro familia, lakini pia umekumbwa na majanga ya hatari ya mizimu, yote ufafanuzi wake na uchambuzi wake unapatikana hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini. Cha kufanya ni namba hiyo hapo, unaweza kumpigia simu Dr. Said na Sheikh Sufyan Al-Ghazali akakusikiliza, akakushauri kwa muongozo namna gani jambo linaloweza kufanyika katika hali iliyokuwa nzuri, na si hapa tu, manake ni duniani kote. Namna ya kuweza kufikia inawezekana, lakini pia namna kuweza kufanyiwa huko ulipo inawezekana pia. Fursa ni yako, itumie fursa, kwa fursa haiji mara mbili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba.
0712316222 au 0756634277.